Hello, mambo vipi traders? Karibuni tena MPG Forex na mimi ni mentor wako Jobson Edward. Leo nataka nikufundishe jinsi ninavyo approach soko la forex, namna jinsi ninavyojitayarisha kuliattack soko la forex. Na ili kufanya hivyo nimeandaa game approach PDF ambayo inaelezea namna gani mimi kama Jobson nitakuwa nali approach soko. Kwa hiyo nataka ujifunze ili na wewe ujue, uandae approach yako na ujue ni jinsi gani utakuwa unaitumia kila mara utakapokuwa unaingia kwenye entry zako unapokuwa una trade. Kwanza kabisa tuanze kwa kuangalia kwamba game approach inatuambia nini. Kwanza kabisa unaona hapo kwamba protecting the bag is a priority. Kulinda package ndo priority ya kwanza. Kwa hiyo kipaumbele ni kulinda mtaji uliopo na kuongeza faida, lakini kipaumbele cha kwanza kabisa ni kulinda mtaji, kuhakikisha kwamba hatupotezi au hatushuki chini. Lakini kitu cha pili ni kwamba my entries where masses put their stop loss, kwamba entry yangu mimi, namna jinsi ninavyo approach soko ni lazima niiweke sehemu ambapo naamini watu wengi watakuwa wameweka stop loss. Lakini pia approach nyingine ni kwamba before the market goes its direction it goes against first, kwamba kabla soko halijaenda upande wake, kama soko lilitakiwa liende uptrend, kabla ya kwenda uptrend litaenda downtrend kidogo, alafu ndo litaenda uptrend. Umeona, hicho ni kitu ambacho ukitrade mara nyingi sana utakuja kuki experience. Always mark. Yani hizi ni namna jinsi ambavyo naanza sasa kufanya uchambuzi wangu au analysis. Ninapoingia kwenye soko lazima nihakikishe kwamba naitafuta bei ya juu, high and low, bei ya juu na bei ya chini, bei za juu na bei za chini za session, katika session fulani, labda New York, London au Sydney, naangalia ile bei ya juu na bei ya chini katika ile session. Hiyo itanipa direction nzuri ya kujua kwamba session inayofuata au session iliyopo sasa hivi itafanya nini. Lakini pia naangalia high and low za kwamba katika siku nzima bei ya chini imetrade shilingi ngapi na bei ya juu imetrade shilingi ngapi. Lakini pia naangalia high and low ya wiki nzima kwamba katika wiki nzima bei ya juu ni shilingi ngapi na bei ya chini ni shilingi ngapi. Lakini pia naangalia bei ya mwezi kwamba bei ya juu ya mwezi mzima ni shilingi ngapi na bei ya chini ya mwezi mzima ni shilingi ngapi. Hiyo ni namna ambavyo nali approach soko ninapokuwa nafanya analysis. Lakini kitu kingine kuna edge. Edge ni kwamba sasa mimi mwenyewe nafanyaje, na trade vipi, style yangu ya kutrade. Mimi kama mimi style yangu ya kutrade ni trend follower, naifuata trend. Kama nikigundua pair inaenda uptrend, basi mimi najiposition kuifuata uptrend. Kama nikigundua pair inaenda downtrend, najiposition kuifuata downtrend. Kwa hiyo kwa kufupisha ni kwamba mimi ni trend follower na naifuata trend. Setup sasa. Setup hapo kuna high and low kama nilivyokuambia kwamba naangalia bei ya juu na bei ya chini, lakini pia kuna setup ya breakout pamoja na pullback ambayo huwa naitumia. Sitaki kwenda in detail sana kwa sababu hizo ni setup ambazo zina vipengele vyake kabisa. Lakini kuna hii setup nyingine ya support and resistance, demand and supply. Criteria ambazo huwa nazitumia ninapokuwa naingia kwenye trade. Kwanza kabisa ni liquidity sweep. Ili niingie kwenye entry lazima nione liquidity sweep. Umeona hapo ndo nitajihakikishia kwamba naingia kwenye entry. Lakini pia long wicks, zile wicks ambazo zinakuwaga ndefu zaidi ambazo zinaonyesha resistance kubwa sana, pia ni criteria zinazoniingiza mimi kwenye trade. Tukiendelea unaweza kuona kuna protection approach, namna jinsi ninavyojilinda sasa ninapokuwa kwenye market, najilinda kwa namna gani? Hiyo ndo naiita protection approach. Kitu cha msingi ni kwamba risk management, hii ndo kama bulletproof unapokuwa una trade, na ni kitu ambacho unatakiwa ukiweke mbele kama tai. Lazima uhakikishe unaweka stop loss katika kila trade, na bei ikienda upande wako basi stop loss unaisogeza kwenye break even, kwa maana unaileta pale kwenye entry ili kuweza kuzuia hasara katika namna yoyote ile. Mwisho kabisa napenda nikwambie kwamba a good trade doesn't always make money and a bad trade doesn't always lose money, kwamba trade nzuri sio siku zote ita win na trade mbaya sio siku zote ita lose. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Kwa hiyo hata kama utatumia strategy nzuri sana na ukakosa kupata pesa, usiabandon ile strategy au usiiache ile strategy, kwa sababu strategy nzuri sio kwamba kila siku ina win, some of the time ina lose. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kwa hilo na uwe tayari. Objective should be to trade my strategy and not to make a profit. Kwa hiyo objective yako ya kwanza kabisa inatakiwa ni kutrade strategy yako na sio kutengeneza faida.